Siku utakapolazimika kutoka duniani kurudi kwenu kule Machame ya mbinguni sasa, Machame ya mbinguni sasa, kurudi kwenu kule Sengerema, kitakachotokea utachomoka ndani ya mwili. Wakiuangalia mwili wanasema amefariki. Sasa mwili wake ulipouawa, hebu angalia, mwili wake ukauawa. Hebu sema mwili wake ukauawa, bali roho yake ikahuishwa. Mstari wa 19 tusome 1, 2, 3. Ambayo kwa hiyo nini? Kwa hiyo roho yake, baada ya mwili wake kuuawa, roho yake ikahuishwa. Roho yake akaitumia roho yake sasa kuwaendea wafungwa, kuwaendea, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho. Aliwaendea kina nani? Huku mwili wanaangalia, oh, maskini ameuawa, lakini kumbe ametoka ndani ya mwili, yuko yeye sasa amekuwa roho. Alipokuwa roho sasa anawaona roho wenzake, lakini alipokuwa ndani ya mwili anawaona wenye miili wenzake. Ni kama sasa hivi mimi na wewe unaniona kwa sababu mimi nina mwili. Ukitoka ndani ya malaika wako hapa sasa hivi, sijui kama una taarifa hiyo. Una taarifa hiyo eh? Malaika wako hapa sasa hivi, wewe huwaoni kwa sababu una mwili. Ukichomoka ndani ya mwili unawaona na unatuona na sisi. Aliye rohoni anaona vyote, anaona mwilini na anaona rohoni. Aliye mwilini anaona tu mwilini. Ndiyo maana Yesu akawa analia, anasema hivi, laiti ungejua, lakini basi yamefichwa machoni pako. Anamlilia mtu ambaye anaona moja tu mwilini. Anamwambia, mwalimu, hebu ona majengo haya tulivyojenga. Hebu kanisa yetu mwalimu, hebu ona tumefanya kazi. Akasema, naona miaka ijayo adui zako watakuzunguka, watakujengea boma, watakuangamiza wewe na wanao. Laiti ungejua ufanye nini ili uwe na amani siku zijazo. Basi yamefichwa machoni pako, yaani wewe huoni. Kuna amani nyingine inatokana na kutokuona. Umenielewa nilichosema eh? Kuna utulivu mwingine unatokana na kutokuona. Mtu ametulia na amani kwa sababu huoni. Akasema huoni ndio maana una amani. Huoni, ungekuwa unaona usingekuwa na amani. It is quietness and peacefulness that comes out of ignorance. You don't know matters, you don't know things, you don't see anything, you are full blinded. This is why you're peaceful. Ignorance brings a certain level of peacefulness. One is so much peaceful because you don't see. And because you don't see, you are punching below your weight levels. Hey. Yaani wewe unategemewa ndio unashinda. Unampiga mtu ngumi, unapiga, lakini watu wanashangilia, jamaa ana ngumi, lakini kumbe sio punch yako. Una punch below weight level. Kwa tunavyokujua wewe kwamba kwa tunavyomjua huyu jamaa, lile gumi lazima yule angelala chini. Pamoja na kwamba amempiga ngumi, lakini si kwa kiwango chake. Maana punch ya yule jamaa akikutia moja lazima ulale. Kipindi kile cha Michael Tyson ikianza tu watu wanasema utamwona atalala sasa hivi. Kipindi cha Michael Tyson. Yaani wakianza na Michael hivi hapa anakuja kuleta shoto lake la ngumi ya kuchimba hivi, unamuona mzungu wa watu kalala. Utasikia washabiki wanasema of course that is Mike Jackson. Unategemea nini? Kwa sababu tunajua punching level yako. Watu wote waliookoka duniani wengi wana operate below their punching weight level, ingawa wao wanaona wana punch. Si kama naongea na watu. Wewe unaona una punch, si ndio? Lakini kwa uzito wako kwamba ni mtu wa mbinguni. Ndio maana wakati unaweza kujiuliza hivi wokovu upo au ni uongo uongo tu? Mbona hakuna matokeo? Unapoanza kuyachanganua mambo yaliyoandikwa kwenye Biblia kwamba watu walitoka Zanzibar kuja Dar es Salaam wanatembea kwa mguu. Nini? Kuna kakifimbo ka Musa kamegawa bahari. Leo tunaona hivyo mwana Marundi.
Mchungaji ana kafimbo pap, bahari ikagawanyika kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam. Ndio safari ya wana wa Israeli. Unaposema waligawa bahari ya Shamu, usi unawaza ni kwamba ni kamto, ni kama kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar. Akapiga fimbo pap, alafu ikatokea pressure ikasukuma maji kushoto, ikasukuma maji kulia, halafu ukuta wa maji ukasimama hivi, halafu na huku ukuta wa maji ukasimama hivi, halafu hapa pakawa pakavu, mifugo wakapita wanatembea, na maji haya yaliyosimama unachukua, unachota, unakunywa, alafu yanarudi kwenye ukuta, alafu vitoto vya Kiyahudi vinachomeka kichwa hivi, unaoga, alafu unachomoa mle. Maji yamesimama kwa amri yake anayeishi. Alafu tunaambiwa hivi, huyo Mungu ndiyo yuko ndani yako. Unajiuliza, tusizinguane hapa, hamna kitu. Mimi mwenyewe na madeni kibao hapa. Acha utani kabisa. Nasumbuliwa na hesabu shuleni. Hebu acha bwana hapa. Kuna sielewi darasani kwenyewe, wale ambao hawajaokoka wanaelewa kuliko mimi. Jamaa yangu mmoja tunasoma shule, anakanyaga mpaka kwenye maji, anakunywa kahawa lita nzima na analala na anasoma, lakini wa mwisho. Kwa hiyo below punching weight level, yani unatakiwa kwamba huyu jamaa akikupiga hivi lazima ulale, ila amempiga ila hajalala, ila anashinda kwa point, ila kwa punching level yake tunavyomjua yule jamaa, akikutandika huombi maji, huandiki barua ya wosia, huna muda. Na ukimwona amepigwa na yule jamaa hapa mjini wanapopigwa na yule jamaa wanatofautishwa. Ukigongwa na gari hii ni tofauti na kugongwa na bajaji. Yupo lakini vipi yupo kagongwa na nini? Kagongwa na lori, ila yuko mzima tu, sio zima zima lori lilimpiga hivi, alafu wewe lori lingepita tairi kichwani ungemwona. Punching level ya lori. Wewe unatakiwa kuwa na punching level kubwa sana, lakini problem ni maarifa ya hasa wewe ni nani, hasa wewe ni nani. Na unapojaribu kuelimishwa wewe ni nani, wewe unawaza ni ibada ya dini ya siku hiyo, kwa sababu ulishahudhuria ibada nyingi sana mpaka ulishaharibika. Umenielewa eh? Hapo unawaza salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa, Maria mama wa Mungu. Hapo unawaza na sadiki kwa Mungu Baba na kwa Eklezia. Unawaza mambo mengi hapa na Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, penzi yako yatimie, takalo lifanyike duniani. Hapo unawaza kipaimara, hapo unawaza kitubio, hapo unawaza meza ya Bwana. Unawaza hivi, hapa hamnaga meza ya Bwana, hapa hamnaga mkate wa Bwana hapa. Unawaza mengi. Tumepitia mambo mengi kiasi kwamba na elimu ya mambo ya Mungu tumefundishwa na wazungu. Wametuletea mkate ambao ni neno la Mungu, wakatuambia kula mkate, ukimaliza kula na container. Tukala na container. Neno la Mungu ukifungua Biblia ukamfunulia mtu anasema wazungu hawajasemaga hivyo. Lazima hapa kuwe na msalaba. Kwanza wewe mbona huna ile gauni kubwa kama wanavyovaaga wazungu lile? Huna na kofia ya hivi na fimbo. Halafu wewe unaongea haraka haraka, utakiwa uvute nendeni na amani. Ndio watu wanaamini kwamba huyo ni mtakatifu sasa. Lakini hujui kwamba kwa nini wanazungumza hivyo. Ni kitu gani kinamfanya Mchaga asiongee kabisa Kichaga cha nendeni kwa amani, aseme naye nendeni kwa amani? Kitu gani hasa? Hujui. Sasa hivi sio wakati tena wa kusikiliza eti wanasemaje Ujerumani, wanasemaje Marekani, wanasemaje Italy. Ni wakati kila simu izimwe, kila WhatsApp izimwe, kila Instagram izimwe, na neno la Mungu lifunguliwe na mtu binafsi. Rema capacity. It is, mimi nimejaliwa na neema ya Mungu kujua mambo mengi ambayo wewe nikikuporomoshea yote hulali. Unakuwa kama umepagawa. Suleimani alisema on Too much of knowledge brings too much sorrow. Ukijua mambo mengi sana huzuni inakuwa kubwa. Kwa mfano, kichaa hajui bakteria, hajui virus, hajui fungus. Kwa anatembea tu akikuta maji, anachota, anakunywa. Wewe unayejua virus na fungus, ase, hey, ukinywa yale, kinachokusumbua sio maji, ni yale maarifa ulionayo kuhusiana na nini. Mwambie mwenzako maarifa mengi yana huzuni nyingi. Yana huzuni nyingi. Hamna wasiwasi. Kuna mtu mwingine ujasiri wake unatokana na ujinga. Sasa anabisha kabisa, hakuna kajinga, hakana hata viatu, hakana nini, sema hakuna. We vipi? Ujinga. Sasa sikiliza, nataka nikusaidie na jambo, kama Mungu atanisaidia hilo tu peke yake ukalielewa, basi nitamshukuru Mungu kwamba imefanikiwa. Na haipo sababu kwa nini nisimame mbele yako nizungumze na wewe jambo ambalo halipo. Ni wakati wa sisi wenyewe kuifungua Biblia na kuangalia inasemaje. Sio wazungu wenye korona waliotuletea Biblia tuisome kama inavyotakiwa, tusome wenyewe. Kwa mfano, unaona kabisa Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu mmeponywa. Unaona eh? Hakika amechukua udhaifu wetu, amejitwika huzuni zetu. Tulimzania kwamba amepigwa na kuteswa na Mungu, lakini kwa kupigwa kwake mmeponywa. Unajiuliza, sasa kwa kupigwa kwake tumeponywa? Siku hizi mbona magonjwa mengine yanasema hayaponywi na wachungaji wanakubali? Unasema sasa lakini sasa ile nani ile Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa 16, kulipokuwa jioni wakamletea wagonjwa wote waliokuwa hawawezi, viwete na vilema wote akawaponya, ili litimie neno, hakika amechukua udhaifu wetu, amejitwika magonjwa yetu. Kaandiko kameenda wapi hako siku hizi? Ile mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa nini kwenye makanisa kuna kakipimo? Ukifika pale lazima kapimwe kama kakilia, ukiwa na joto kubwa nenda nyumbani uje kesho. Iye kuweka mikono juu ya wagonjwa wapate afya. Alikuwa Mungu wa wakati wa Yesu ambaye ni tofauti na Mungu wa siku za leo, au imekuwaje? Hilo andiko inasema sitaweka magonjwa juu yenu kama nilivyoweka kwa Misri, kwa maana mimi ndimi Bwana Mungu wako nikuponyaye. Hii kitu imeenda wapi sasa hivi mpaka wachungaji wetu, maaskofu wetu, mashehe wetu, maimamu wetu na wenyewe wamesahau hivyo? Imeenda wapi hii kitu? Unajikuta hiyo kitu wanajua ililetwa na wamishonari, hawajawahi kuisoma wao wenyewe. Siku za mwisho utapotezwa usipolisoma neno. Lisome neno, lishike neno na ufanye kama linavyosema. Ukifanya vile utaumia. Sasa hebu sema, mwili wake akauawa, roho yake akahuishwa. Mstari wa 19, ambayo kwa hiyo, 1 2 3, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Anayehubiri hapa ni nani? Roho anahubiri roho. Roho anahubiri roho wenzake. Mwili ulishauawa. Kumbe roho ya mtu inaweza kufanya kazi kabisa ya kiroho wakati mwili haupo. Kumbe wewe ni roho na unaweza ukafanya kazi za kiroho hata wakati huna mwili, lakini utafanya kwa roho wenzako. Una mwili ili ufanye kazi kwa mwili wenzako kwa sasa hivi. Ukivua huo mwili huwezi kuhubiria roho tena. Umenielewa eh? Roho haiwezi kufanya biashara, kwa sababu ikifanya biashara inabidi ifanye na roho nyenzake. Lakini una mwili na una roho ili uwe na point of contact. Unanielewa eh? Kwa hiyo lazima ujue kwamba wewe ni roho. Hebu rudia tena. Wewe huna roho. Mimi sina roho, ila mimi ni roho. Sina roho. Ukisema mimi ni roho, maana yake wewe ni mwili ila una roho. Mimi ni roho Yenye nafsi ninayekaa ndani ya nyumba na nyumba yangu inaitwa mwili, ila mimi ni roho. Hebu sema mimi ni roho. Rudia tena, rudia tena. Lakini wewe ni roho, mwili wako ukauawa, lakini roho yako ikahuishwa, ya roho ya Yesu, na ikaenda. Anasema akawaendea. Hebu sema akawaendea.